Kuja mbele zako kwa ajili ya jambo moja tu, kwamba Yesu yu karibu kurudi. Na kama Yesu yupo karibu kurudi, maanake unatakiwa utengeneze njia zako. Kama bado hujampata Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako, inatakiwa umkubali leo, maana yake uokoke. Umkubali Yesu awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Lakini pia kama wewe umeshaokoka, maana yake unatakiwa uendelee kukazana kumpenda Mungu ili maisha yako yawe salama na Mungu, kwa sababu muda usiodhani Yesu yuaja. Inawezekana imesemekana ni miaka 2024 tayari imeshapita tangu Yesu aseme atarudi, mpaka siku ya leo bado tunaona bado hajarudi. Lakini hajarudi kwa nini? Hajarudi tu kwa sababu yako bado hujaokoka. Inatakiwa uokoke, upe maisha yako Yesu. Yeye anasema kwamba hapendi hata mmoja apotee, bali wote wafikirie toba. Kwa hiyo ndugu mpenzi mtazamaji, popote unaponisikia, unatakiwa kugeuka. Toba maana yake ni kugeuka. Ulikuwa unafanya njia zilizo mbaya, sasa unatakiwa kumrudia Mungu, ugeuke, uachane na njia mbaya za zamani ambazo ulikuwa unazozifanya. Mgeukie Yesu leo uweze kuokoka. Unaweza ukasema nitaokoka nikiwa mzee, lakini hiyo ni uongo wa shetani. Biblia inasema mkumbuke Muumba wako siku za ujana wako, kabla hazijaja siku zilizo mbaya. Kwa hiyo kumbe kitu cha muhimu Mungu anataka kwako kijana ni kumkumbuka Muumba wako katika kipindi hiki ikiwa bado uko kijana. Mungu anakutamani wewe ili aweze kukusaidia katika maisha yako, akupe neema ya kufanyika kuwa mwana wa Mungu. Kwa hiyo usije ukasema kwa sababu bado ni kijana unataka uwe mtu mzima. Nataka nikutaarifu tu kwamba maisha yana ukomo. Kama maisha yana ukomo, maana yake hata kijana ana ukomo. Ndio maana utashangaa au utaungana na mimi kwamba siku hizi vijana wengi wanakufa, wazee pia wanakufa. Kwa hiyo kila rika linakufa. Kwa hiyo usije ukajidanganya ukasema utaishia kuwa mzee ndio uokoke. Kuokoka ni sasa. Yesu mwenyewe alikuwa ni kijana, alianza kuhubiri akiwa na miaka 30, amefariki akiwa na miaka 33, akafufuka. Wewe kijana, ndio muda wako sasa kumgeukia Muumba wako, kwa sababu zipo ajali zinazoua vijana, yapo magonjwa yanayoua vijana. Shangaa siku hizi vijana wanaumwa homa ya ini, wanaumwa sijui nini, magonjwa ya ajabu, wanakufa. Kwa hiyo ndugu yangu, usijidanganywe na uongo wa shetani kwamba utaokoka ukiwa mzee. Okoka leo, mkubali Mungu kama mkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako leo, ili kwamba akupe neema ya kuishi vizuri duniani, lakini pia uzima wa milele. Unapokufa unakuwa unaingia katika uzima wa milele pamoja na Yesu. Yesu alimhakikishia yule mtu ambaye alitenda dhambi, alikuwa ni mnyang'anyi pale katika msalabani, alimwambia leo utakuwa nami mahali pema peponi. Ni kweli Yesu alikuwa pamoja na yule mtu mahali pema peponi. Yesu alimhakikishia kwamba atakuwa naye mahali pema peponi. Kwa hiyo ndugu yangu, usichelewe, wakati ndio huu. Geuka njia zako. Mungu anakupenda. Unaweza ukasema umefanya dhambi nyingi sana kiasi kwamba unaona huwezi kusameheka. Mungu anasema dhambi zenu zijapokuwa nyekundu atazifanya kuwa nyeupe kama theluji. Haijalishi umefanya dhambi ya kiasi gani, hasa ikiwa nyekundu kama bendera atazifanya kuwa nyeupe kama sufu. Kwa hiyo ndugu yangu, umeua, umefanya uasherati, uzinzi, umepata magonjwa ya ajabu, unaona kwamba utamaniki, inawezekana ukumsagaji, inawezekana wewe ni shoga, una tumaini. Lakini leo nakujia mbele yako wakati huu kwamba Yesu anakupenda. Mgeukie leo aweze kukupa neema ya kuokoka, akupe neema ya kufanyika mwana wa Mungu. Yeye ni Mungu, Mungu wa msamaha. Ikiwa bado unapumua, Mungu bado anakupenda na anakupa neema ya kuweza kuokoka. Lakini kama ukishakufa, Mungu hana ujanja tena na wewe. Kwa hiyo ukiwa bado upo hai, ukiwa bado unapumua, unatumia pumzi yako hii, Ndio muda wako wa kugeuka na kumfuata Yesu. Haijalishi umefanya dhambi nyingi kiasi gani, Mungu anachotaka uje tu. Mwana mpotevu alienda nchi za mbali, alitangatanga huko kwa maisha ya anasa na dhambi, lakini alipokosa, alivyorudi kwa baba, baba yake alimsamehe. Ndivyo Mungu alivyo, anasamehe makosa yetu. Anasema hatazikumbuka tena dhambi zetu. Wewe hata kama unakumbuka madhambi uliyoyafanya, Mungu bado ni wa rehema, anakupenda. Geuka leo uweze kuingia katika nuru yake ya uzima wa milele, kwa sababu anakupenda wewe. Ndio maana hata leo hajarudi, japokuwa alisema atarudi, lakini hajarudi mpaka leo, kwa sababu wewe bado hujaokoka. Geuka njia zako leo ili uweze kupatana na yeye siku ya leo, uweze kuokoka na kumkubali Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Kwa hiyo kama umesema, mhubiri, nimeelewa ulichokisema na unamtaka Yesu, fuatisha haya maombi kwa kumaanisha kutoka moyoni kwamba umedhamiria kuacha dhambi na hautamtenda Mungu dhambi tena, unaamua kugeuka. Fuatisha maombi haya kwa imani. Sema, Bwana Yesu, mimi ni mwenye dhambi, ninaomba unisamehe dhambi zangu zote nilizozitenda. Leo nimeamua kukupokea wewe Bwana Yesu, na namkataa shetani na mambo yake yote. Ninakukaribisha Bwana Yesu katika maisha yangu. Nipokee leo, mimi ni mwanao. Kwa jina la Yesu nimeokoka. Amen. Na kama umesali haya maombi mafupi, nikupe hongera kwamba sasa umeokoka. Hata dhambi zilikuwa ni nyingi kiasi gani, Mungu ameshakusamehe. Sasa unapaswa kugeuka, usiendelee tena katika maovu. Na unaweza kunitafuta pia kwa msaada zaidi, ili niweze kukuelekeza namna gani sasa unapaswa kuishi, na unijulishe kwamba umeokoka kupitia video hii fupi ambayo nimekuletea mbele zako. Tuma ujumbe wako au piga simu kupitia 0712158451. Mungu akubariki na ninakuombea Mungu azidi kukutunza katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Barikiwa sana mpenzi mtazamaji. Amen.